Mbona simu zangu unipokelei? Na meseji natuma hazijibiwi.
Sikia wewe. Nikupokelee simu, nikujibu message. Who are you?
Kwa nini?
Eti kwa nini? Kwani wewe ni nani kwangu mpaka nikupokelee simu na kujibu message on time?
Kwa mimi haujui ni nani?
Yaani sikia, hebu acha kubwata wewe. Hebu niambie kitu gani ambacho kimefanya mpaka ukanisimamisha hapa?
Nilichokuitia hapo kwamba kwa nini hunipokelei simu zangu wala kujibu meseji zangu?
Okay. Sipokee simu zako. Sikujibu message. Hicho kipindi cha hapo nyuma ulikuwa wapi? Inafikia tu mamangu mimi anaumwa. Anakohoa mpaka mimi nashindwa kumfanya chochote, nafahamu mama ugonjwa wake. Mimi naenda barabarani naomba msaada kama yatima, sina hata pa kulala. Eti unasema nina kaka. Nina mtu ambaye ananipenda mjini. Ulinitafuta? Ulikuja nyumbani? Basi umekosa, sikujibu message wala sikupokelea simu. Kwa nini usichukue maamuzi ya kunifuata nyumbani? Kwa tupajui wewe. Kwa tupajui? Eti nakupenda. Unampenda nani? Eti ndo kaka. Kaka gani wewe? Chifu.
Soni, hivi ningejuaje kama mama yako anaumwa zaidi? Sawa, ingiwa kwamba hatuna mawasiliano. Ulikuwa unategemea mimi nioteshwe? Na unakumbuka fika kwamba mara ya mwisho nimetoka pale nilikuwa ni simu ya mdogo wangu ambaye ni ya matatizo.
Uliniambia?
Ningekwambiaje ingawa kwamba upokee simu wala
kwa sababu ya situation ambayo ulikuwa unafanya upumbavu. The way kama ngao nimekaa mimi na wewe tunakaa mdogo wangu, kuna kitu nataka nikwambie hivi na hivi. Ungeweza kuniambia. Lakini situation ambayo ilikukuta ulikuwa unataka kufanya upumbavu wako na ujinga wako wewe kama kaka eti kaka. Ulikuwa unawezaje kuniambia vitu kama vile?
Soni. Elewa vile vitu vyote nafanya kwa sababu nakupenda.
Unampenda nani wewe? Unafahamu nini maana upendo wewe? Unafahamu nini maana mapenzi wewe? Mapenzi yako hivyo wewe. Subiri upendwe. Mapenzi hayalazimishwi. Uelewe nini? Sikia. Usinifate. Usinitafute. Na ninakukanya hata kwetu usikanyage. La sivyo nitamwambia mamangu kwa anataka kunifanya nini. Afu tu mamangu atakuvumilia kwa upumbavu wako.
Hivi unayoyafanya unahisi yako sawa au nadhani labda sioni maumivu? Sawa na matatizo, ila dharau sio dawa. Kwani mimi sina moyo mpaka nisione wivu? Haya manyanyaso, haya mateso, dharau na dharau langu jasho. Inaniumiza, inaniumiza. Uko nako kwenda kubaya, unagusa hisia zangu, unaoutafuta ni ubaya, unagusa mboni zangu. Ah, oh, oh, ah. Ooh, eh, oh.
Bingu. Kwani huyu Sonia na nini sasa hivi?
Tiani sana. Sonia sasa hivi ana shida.
Unajua toka nimekuja namuona machachari machachari sana. Yaani hatulii.
Lakini inabidi umzoe dadako. Maana yake sasa hivi mimi mwenyewe simuelewi. Maana namuona yupo kikili kikili zimekuwa nyingi mno. Sijui anataka kuniletea baba, hata sielewi yani.
Sasa mbona anakuja resi resi tu hivi anapita anaingia ndani kama vile amekimbizwa huko nje hivi.
Ndio dada yako, inabidi umuelewe tu.
Sonia. Sonia. Sonia.
Nini bana?
Mbona majibu yake?
Ndio dada yako.
Ah, unasemaje? Sikiliza.
Ndio maana wewe mimi ninavyokuita wewe usikie.
Sasa ndo nimekuja, au unioni hapa?
Ah ah.
Kivuli ndo kimesimama.
Sawa. Si nimekuita lakini muda wote unapita resi hapa afu kwa nini usalimiwi? Hamna watu hapa.
Wewe umeita mara mbili au umeita mara ngapi? Si nimekuitika, si nimekuja.
So basi Sonia mwanangu, naomba ukae chini kwanza. Mimi ndio niliokuita. Kaa chini basi tuongee. Kuna nini?
Mama, siko sawa mama, naomba tu niende nikakae nitulie.
Na kuomba ukae chini hapa. Mimi si ndio nakuita? Sonia.
Be.
Mimi naongea na wewe, naomba unigeukie huku. Mimi naongea na wewe afu unageuka pembeni, manake nini? Una tatizo gani?
Ah, kuna mtu anikera huko barabarani nikanikera.
Sasa kama kakukela mtu barabarani ndo hasira zako zote unatumalizia sie?
Ndio maana mama nilikuwa sitaki kuongea na mtu yoyote, nikasema napita bila hata kuwasalimia. Niende kwanza nikakae nikatulie. Ni hasira zikitulia, naona je niwasalimie. Lakini ninyi mmesemesha. Ndio maana hata naongea vibaya. Kwa mimi sio nishaacha kuwasalimia gani.
Sasa wewe upite hapa resi ushindwe kusalimia kisa hasira zako, si ndio tumegombana na wewe?
Kwani hujanielewa nini hapa?
Ah, tumegombana na wewe sisi.
Sasa unanifokea nini?
Tumegombana na wewe.
Hapa sio ugomvi.
Ah, tulia bi mkubwa, unajua huyu sister anadharau.
Hapa sio ugomvi. Ni kueleweshana tu. Sonia, kuna kitu gani kimetokea huko barabarani?
Ah, mama sikia.
Umeona?
Yaani nilivyochoka hapa, nilivyo na hasira, mimi sitaki kuongea na mtu yoyote, acha niende nikalale nikatulie. Nikiamka nitakwambia kwamba kitu gani kimenikuta. Alafu kaka, mama kunikoromea sitaki. Sikia mama, leo mimi sisikii kupika, sisikii kufanya kitu chochote. Sio kama kaka una hela, mnunulie mama chakula.
Oh, eh.
Nimesema mnunulie mama chakula, sipiki.
Una kazi? Kwa hiyo mkigombana na wenzenu huko barabarani, hasira zote mnakuja kumalizia hapa nyumbani.
Samahani bi mkubwa. Ngoja mimi niende hivi nifuatilie kwanza kazi moja hivi.
Haya.
Ili tupate kipato cha kula, si unaelewa?
Haya.
Tasoma na mida mida.
Haya.
Yeah. Ah, ah. Ule, ule.
Sabaha,
Mama.
majibu ya mdogo wako mpaka dakika hii sijayapata. Yaani anazidi kunichanganya akili. Nyi watoto kwa nini mnanichanganya? Mdogo wako ananichanganya sana mpaka anachanganyikiwa.
Kuhusu habari za Mishi mama, nimefuatilia sana. Lakini kila nikijaribu kufuatilia nashindwa kumpata. Kwa sababu nimesikia skendo ambayo huyo mtu ambaye anaishi naye, yani mtu ambaye sio mkaaji wa maeneo haya, sijui ni kazi gani anafanya. Sio mtu wa kuonekana onekana ovyo. Kwa hiyo kumjua anapoishi naye inakuwa ni ngumu sana. Lakini mimi nikutoe hofu mama.
Sawa.
Nitapambana, nitamtafuta, nitampata popote pale alipo. Na siku ambayo mimi nitakayompata ni hapo hapo nitamchukua na kurudi naye nyumbani.
Sabaya mwanangu. Sikiliza nikwambie kitu mwanangu.
Naam mama.
Mimi nachanganyikiwa kwa ajili ya ule mtoto. Unajua na miezi kama miwili hapa nyumbani hajafika. Kwa hiyo mimi nikikaa saa nyingine nachanganyikiwa mpaka anataka kunipa pressure. Ni yake kutaka kuniua au kunifanyeje?
Mama usiwaze, utampata tu, wewe kuwa na amani.
Mtaniua wanangu.
Hamna mama, sema hivyo. Utampata tu, usiwaze.
Mtanifanyisha nigongwe na gari barabarani kwa ajili ya kumfikiria mtoto.
Hamna.
Msinichanganye, mimi ni mzazi wenu. Na hiyo siku nikimuona atanitambua.
Sawa mama, ngoja mimi nikuache kwanza, wewe pumzika hapa.
Haya sawa mwanangu.
Vipi leo kazini uende?
Hapana mwanangu, leo acha nipumzike.
Pumzika, huyu mtoto anakuchanganya usije ukapata.
Bwana Mziwanda, bwana mimi nimekuita hapa maana nimeona sio kawaida na sio kawaida yako kabisa. Nilivyokuwa na hesabu leo hii ni kama wiki ya tatu hujaonekana kazini, ikawa inanitia mashaka kidogo, ilibidi nikuite nijue ni kitu gani kinakukumba mpaka kazini utokee.
Kuna changamoto kidogo hapa katikati zilitokea kifamilia yani. Kwa hiyo ndio zilifanya mpaka kazini kasitokei. Lakini Hizo zimeshakaa sawa, na imani wiki ijayo tutaingia kazini na tutaanza kazi. Alafu kingine bosi, nilikuwa nataka nikuulize kitu kimoja, maana mke wangu mimi kasafiri, kaenda kikazi. Alafu anasema kwamba wewe ndio ulompa hiyo kazi, na mimi hakuniaga na hakunipa taarifa yoyote, na wala mwenyewe hakuniambia kama unamsafirisha.
Bwana, katika hilo swali napenda nikujibu hivi. Kama hajakupa taarifa ya kusafiri, nadhani yeye alijichanganya tu. Lakini safari yenyewe, hata safari yenyewe alikuwa hajategemea. Kaingia kazini, ikatokea safari ambayo anatakiwa mtu mmoja atoke ofisini asafiri kikazi. Hiyo safari ilikuwa inakuhusu wewe. Kwa kuwa jana hujatokea, ikabidi nimpoint yeye achukue ile nafasi. Sasa kama hajakupa taarifa hiyo bwana haipo kwangu mimi. Natakiwa taarifa yani akupe yeye mwenyewe. Samahani kama mimi nimefanya nimekosea, lakini yalikuwa ni mambo ya kiofisi zaidi.
Maana naona ghafla juzi jana nimerudi nyumbani sijamuona usiku, na asubuhi sijamuona, akampigia simu ananiambia mimi nimesafiri nipo kikazi mkoa. Kwa hiyo ulivyoniita hapa bwana, ngoja nijaribu kumuuliza.
Lakini katika ile safari nadhani hata kama muda mrefu, ni safari ambayo itachukua takriban kama wiki 2. Alienda Kahama. Kwa hiyo inawezekana wiki ijayo, maana wiki ya kwanza si ndio hii imeisha. Wiki ijayo kwenye Jumanne, Jumatano atakuwa anageuka. Kwa hiyo toa shaka kwa hilo, lakini kama mnawasiliana vizuri, mnapata mawasiliano ni nzuri zaidi.
Basi poa bosi, maana mimi sio mkaaji hapa. Kuna sehemu napitia mara moja. Basi ngoja nikuache.
Basi sawa ndugu yangu. Lakini ningependa siku ya kesho ungewahi kazini kama mida ya saa 2 hivi, saa 3, maana kuna kazi ya kuifanya pale ofisini. Na uwe na uhakika.
Basi sawa, haina shida, mimi nikuache ndugu yangu.
Haina shida ndugu yangu, tuko pamoja.
Poa.
Don't touch us on the beats, on the beats, on the beats, on the beats. Purchase your tracks today. Don't touch us on the beats, on the beats, on the beats. Purchase your tracks today.
Karibu sana baba.
Asante sana mama.
Karibu.
Asante sana.
Mbona ulikuwa umeadimika?
Unajua tena maisha hapa na hapa tunakimbizana. Akasema leo sio mimi, acha kwanza nipite kwa mama nikuangalie hali yako. Unaendeleaje mama?
Nashukuru babangu, mimi naendelea vizuri sasa hivi. Ila nikawa najiuliza mbona babangu mimi simuoni? Yaani muda
Changamoto tu za kazi.
Nashukuru.
Hivi Sonia?
Sonia yupo.
Maana siku nyingi.
Sonia? Tupo babangu.
Haina shida mama.
Samani, huyu leo hayuko sawa. Ujue alitoka asubuhi, tangu amerudi asubuhi ndio hali unavyoiona kama hii.
Ah, shazoea sababu sisi ndo nani kilika zetu hizo. Kwa hiyo lazima kwa kidogo. Basi haina shida mamangu, mimi acha nikukimbie mara moja. Nadhani nimekuja kuangalia hali yako.
Ndio.
Nashukuru Mungu. Acha mimi nikimbie niendelee kwenye majukumu. Mamangu, acha tuende kwenye mihangaiko.
Haya, karibu.
Asante sana mama.
Karibu.
Haya.
Don't touch us on the beats, on the beats, on the beats.
Karibu sana. Karibu. Karibu sana.
Asante, nimekaribia. Nashukuru kukaribisha.
Hapa kama ulivyoelekezwa, hapa ndo nyumbani.
Mm. Mm.
Ni vizuri tukafahamiana kwa majina ile kesho na kesho kutwa nisije nikakuita wewe fanya hivi, wewe fanya hivi.
Mm.
Eh,
Haina shida. Kwa majina mimi naitwa Amina.
Amina.
Mm.
Sawa. Mimi kwa majina hapa mtaani wanapenda kuniita Mr. Justin kutokana na yani ninavyoishi na watu.
Mm.
Lakini wewe kwa sababu wewe ni mdogo wangu, unaweza ukaniita kaka Justin na itapendeza pia.
Mm. Mm. Haya, asante kwa hilo, nashukuru pia.
Basi ngoja kwanza nimpigie simu
Mm.
uliokuwa umewasiliana naye nimuelekeze, maana kuna muda alinipigia simu akaniambia kwamba kuna mtu atakuja hapo.
Eh. Mm.
Kwa kuwa nilikuwa nishaongea naye, basi ni vizuri nikamtaarifu kwamba umefika.
Mm. Sawa, haina shida.
Yes, Mr. No. Habari za saizi ndugu yangu?
Don't touch us on the beats, on the beats.
Aha, e bwana, nilikuwa nataka nikupe taarifa kwamba yule kijana kishafika yupo nyumbani hapa. Ninavyoongea na wewe hapa nipo naye hapa. Shukrani sana. Umesema? Aha, basi ingekuwa ni vizuri kwamba ukishatoka huko kama kuna uwezekano wa kufika nyumbani ungefika nyumbani, kwa kuwa hata kama isipowezekana basi tuwasiliane. Haina shida ndugu yangu. Sawa sawa. Basi Amina, mimi nilikuwa natoka kidogo.
Mm. Mm.
Nataka kuna vitu nikakague kague huko juu, lakini hapo napopaona hapo mwanzoni hapo, hiyo ndo bafu la kuoga hiyo.
Mm. Mm.
On the beats, on the beats.
Mm.
Kile mwishoni kile ndo chumba chako kile.
Mm. Mm.
Ungeingia hapo ni kuandaa chakula, maana mimi natoka.